Sakata la yule binti aliyelawitiwaga na kubakwa lazidi kupamba moto. RPC Dodoma Theopista Mallya afutwa kazi kutokana na kauli ambazo amezitoa juu ya sakata hili la binti, akidai binti yule alikuwa kama anajiuza, lakini vile vile akinukuliwa akisema kwamba waliotenda kosa lile wamekiri kwamba hawakutumwa na afande. Kama kwenye video ilivyokuwa inaonekana, binti akihojiwa aliambiwa amwombe msamaha afande, na alipoulizwa kwa nini alisema kwa kutembea na mume wake. Sasa kabla sijakupa undani wa taarifa hii, mtazamaji wangu nikukumbushe kusubscribe ili usiopitwe na habari zetu. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Watanzania wengi waliendelea kuonekana kuwa na kiu, lakini pia kutaka kujua hatma ya yule binti ambaye video zake zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha akibakwa na kulawitiwa na watu ambao walidaiwa ni maaskari. Ambapo sasa Jumapili ya Agosti 18, 2022 mwandishi wa gazeti la Mwananchi alimpigia RPC, inamaanisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, na kumuuliza juu ya mwenendo wa kesi hiyo, imefikia wapi, watuhumiwa wameshakamatwa, upelelezi umefanyika labda, na kama watafikishwa mahakamani lini. Ambapo baada ya kumpigia RPC huyo Theopista Mallya alinukuliwa akijibu na kusema kwamba watuhumiwa watafikishwa mahakamani Agosti 19, lakini vile vile alinukuliwa maneno mengine akisema kwamba aliyebakwa na kulawitiwa anaonekana kama alikuwa anajiuza, na vile vile kusema kwamba wale waliofanya kosa hilo wamekiri kwamba hawakutumwa na afande. Maneno ambayo yamewaamsha watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali, wakisema kwamba kauli hiyo ya mkuu wa polisi Dodoma imeonyesha wazi kwamba labda liko lengo ovu la kupotezea kesi hii ili watuhumiwa wasiende kupata adhabu stahiki kutokana na kosa kubwa ambalo wameweza kufanya. Baada ya RPC kunukuliwa akisema maneno hayo, watu mbalimbali kwenye jamii walianza kumshambulia, mmojawapo akiwa ni wakili Jebra Kambole ambaye yeye aliposti picha ya RPC na maneno aliyosema na kuandika, rais ni mwanamke na RPC ni mwanamke na aliyefanyiwa ukatili ni mwanamke, akionyesha kutopendezwa na kauli hiyo. Mwingine ni huyu hapa MSB ambaye yeye ameandika, huyu mama kaonyesha wazi wanawake hatupendani. Martini Masanja yeye aliandika, jeshi la polisi mnatukosea sana, lakini tunaelewa ni kwa sababu mmeamua tu kumlinda mtumiwa halisi katika tukio hili. Binti anaonekana akimwomba msamaha afande, ninyi mnasema porojo kwamba neno askari anaweza kuwa hata mgambo, lakini binafsi namlaumu, akaandika dash dash. Malkia Nyuki yeye aliandika, ila kabisa mwanamke unatoka mbele kuongea hivi, kwa hiyo wanaojiuza wana haki ya kubakwa, si ndio eh? Wakili msomi Peter Madeleka yeye aliandika, kauli ya RPC wa Dodoma Afande Theopista Mallya kuhusu binti aliyebakwa na kuingiliwa kinyume ni uthibitisho wa ukatili wa polisi kwa haki za wanawake, kwani kahaba ndio anatakiwa kubakwa na kuingiliwa, kwani mgambo ana kinga ya kutoshtakiwa. Mwenyekiti Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema yeye aliandika, kwani msichana akiwa anajiuza basi kundi la watu lilopewa maelekezo na afande linapaswa kumwingilia kinyume, kumlawiti na kadhia zote za udhalilishaji wa hali ya juu na kumrekodi. Upumbavu gani huu mnaongea? Tuna polisi kweli nchi hii au tuna kusanyiko la kundi la wahuni na walevi? Hii aliandika Godbless Lema. Tukiachana na kauli hizo za wachache, lakini wengi sana wamelalamika kwenye mitandao ya kijamii, akiwemo Maulidi Kitenge ambaye ameandika anataka watuhumiwa wapelekwe mahakamani na waonekane kabisa ni kwenye video, isiwe tu ni maneno yanasemwa. Lakini vile vile amemtaka mkuu wa polisi kuweza kumuondoa RPC wa Dodoma kwa kusema kauli ile sio kauli sahihi. Baada ya watu wengi kuonekana kumshambulia sana RPC wa Dodoma, muda mchache baadaye jeshi la polisi ambalo linaongozwa na amiri jeshi mkuu wa jeshi hilo ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan lilitoa taarifa kwa umma juu ya hicho kinachoendelea, ambapo jeshi la polisi limetoa taarifa hiyo inayosema, tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, kauli iliyodaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Hayo yametokana na mazungumzo kwa njia ya simu kati ya mwandishi wa Mwananchi na askari huyo, ambayo inadaiwa mwandishi alimuuliza askari huyo kwamba mbona kuna maneno yanasemekana kama aliyefanya tukio hilo alikuwa anajiuza, na afande Dodoma alimjibu hata kama anajiuza hakupaswa kufanyiwa hayo. Jeshi la polisi linapenda kutoa taarifa kuwa kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi.
Kauli sahihi ni kama zilivyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agosti 4, 8 na 9, 2024. Vile vile tungependa kujulisha kuwa watuhumiwa watafikishwa mahakamani Agosti 19, 2024. Jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Aidha, wakati uchunguzi huo wa kupata usahihi wa kauli hizo, mkuu wa jeshi la polisi amefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi Theopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamanda msaidizi mwandamizi George Katabazi. Mtazamaji wangu wa Yetu News, hayo ndo maamuzi ya kumwondoa kazini kamanda wa Dodoma aliyofanya mkuu wa jeshi la polisi nchini, na hii ni baada ya ile kauli yake aliyoitoa kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku Watanzania wengi wakionekana kumshambulia na kutofurahishwa ama kupendezwa na kauli ile. Niachie komenti yako hapa chini kwa lolote juu ya hichi ambacho kimetokea, lakini vile vile nikukumbushe usisahau kusubscribe ili usiopitwa na taarifa zetu pale tunapoziweka.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.